Unaonaje ule usajili wa Msimbazi mwaka huu? Si wanarudisha yale magoli yote? Wanarudisha warudishi? Wanarudisha, kaeni tu vizuri. Na mjipange vizuri tarehe 8. Maana kuanzia golikipa mpaka namba 11 ni hatari tupu. Jamani, amina. Lakini ninyi wa Msimbazi ni waonye mapema, maana na wale wenzenu nao wamejiandaa. Si umesikia mambo ya Afrika Kusini huko? Jamani, amina. Ukiangalia na ile timu na yenyewe kuanzia nambari 1 mpaka 11 ni hatari tupu. Sasa hili ndilo kanisa la Kipentekoste tunalolijenga. Jamani, haleluya. Washirika wote ni mastaa, maana wanayo mamlaka. Haleluya. Wazee wa kanisa wote mastaa, maana wanayo mamlaka. Wanakwaya wote ni mastaa, maana wanayo mamlaka. Washirika wote ni mastaa, maana wanayo pete na imegongwa muhuri na Roho Mtakatifu waliompokea. Jamani, haleluya. Akatafuta 12 akawapa mamlaka yale yale aliyokuwa nayo yeye. Akatafuta 70 akawapa mamlaka yale yale aliyokuwa nayo yeye. Na sasa amemtafuta kila amwaminie, kila amwaminie, na amempa mamlaka yale yale aliyokuwa nayo yeye. Jamani, haleluya. Mtikise mwenzako, mwambie una mamlaka kamili ya utendaji, una mamlaka kamili ya uweza, una mamlaka kamili ya nguvu. Wagawie washirika wako. Jamani, haleluya. Wawezeshe washirika wako. Kanisa lote liwe ni wachezaji wa timu hatari ya ushindi. Badala ya maana miji yote ilikuwa wazi, Arusha iko wazi, Dar es Salaam iko wazi. Jamani, mnanielewa? Yote Mwanza iko wazi, yani Dodoma, majiji yote yalikuwa wazi. Sasa Mungu baada mimi hata niende kwa wenzangu nikasema yes yes the Lord says. Umenifundisha Kiingereza unanipeleka mahali hata siwezi kutumia. Jamani, amina. Wale wenzangu niliokuwa nao, mmoja akaenda kuwa academic dean Bible School, kaanza na nyumba na mshahara. Mwingine akaenda kuwa academic dean Dodoma, mwingine Arusha, kaanza na nyumba na mshahara. Mwingine akaenda kuwa mchungaji msaidizi Kinondoni, kaanza na nyumba na mshahara. Mimi peke yangu ndio nimekwenda kufungua. Nililia sana. Pesa. Sasa kilichonichanganya hapa, niliporudi mchungaji naye wangu anayenichunga akasema, wewe huwezi kwenda kuchunga Mwembe Songo, wewe utakuwa mchungaji wa Kilakala. Sasa hiyo ndio ikanichanganya kabisa. Nimsikilize Mungu au mchungaji? Kule si uzunguni unajua. Bwana asifiwe. Na wakati ule kanisa liko Forest Secondary School, ndio mimi nikawa mchungaji pale Forest Secondary School. Jina la Bwana libarikiwe. The Lord pale ipo. Kaambia basi Mungu na iwe kama ulivyotaka. Nikatii. Nikatii. Nikaenda Mwembe Songo. Jina la Bwana libarikiwe. Chumba kimoja na sebule. Ndio nyumba yangu Mwembe Songo. Chumba kimepakana na choo. Godoro langu la sufi. Kiwanda cha kunguni.
Jamani, amina. Nazungumza habari za kutumwa. Msingi wa utumishi wa Kipentekoste ni kutumwa. Jamani, haleluya. Na unatii. Unapotumwa unafanya nini jamani? Unatii. Nyumba haina ceiling board, chumba hakina ceiling board. Unakaa pale chumbani, mtu anaingia chooni, unasikilizia kuanzia bahasha ya kwanza mpaka ya mwisho. Icha. Na wale wadudu wanakuja wanakutembelea chumbani. Ndio uwezo wako. Jamani, haleluya. Naanzia darasani. Unasali darasani. Na wananchi wakakasirika, wakasema huyu ametuletea kuja kutuharibia mji hapa, kuleta Yesu. Ngoja tutamkomesha mpaka atakimbia. Watoto wa shule wakiondoka tu wanajaza ndunduma za mavi kwenye darasa. Kuja mnafagia. Iliendelea miezi mitatu. Jumapili ndio mnakuta kila kona imejaa vifusi. Mnawahi mapema, mnazoa, ibada inaendelea mtindo mmoja. Hakuna gitaa. Gitaa ni madawati, mnapiga madawati. Bwana asifiwe. Unatii, umetumwa. Jamani, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unatii na unakuwa mwaminifu. Hebu mtikise mwenzako, mwambie tii wito wa Bwana, acha kumangamanga. Mwambie acha kuzurura zurura, Mpentekoste mwenzangu. Tulia kwenye kituo chako, mwambie hivyo hivyo. Mungu ataiamuru baraka ije hapo ulipo. Nasema Mungu ataiamuru baraka ije hapo ilipo. Nasema Mungu ataiamuru baraka ije hapo ulipo. Na Mungu atakuwezesha hapo kulipo. Jamani, haleluya! Hakuna mahali bora katika utumishi kama ulipowekwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama ulivyopandwa na Bwana, hapo ndipo pazuri, hapo ndipo bora. Haijalishi uko kijijini namna gani, Mungu ataiamuru baraka ikufuate huko kijijini uliko. Mungu amesema atabariki mjini, atabariki na kijijini. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine Wapentekoste tunakuwa wazurulaji sana. Unajua wito wa Bwana hapa hamna, umekwisha. Wito wa Bwana umekwisha kweli au wewe unafuata maslahi tu? Hebu muulize mwenzako, uko kwa ajili ya Bwana au maslahi? Kama ni Bwana, kwa nini unazurura zurura? Mtikise, mtikise. Kwa nini unazurura zurura? Ingekuwa maslahi, mimi ningebaki Nairobi. Maana niliombwa kuwa mchungaji msaidizi Nairobi wa kanisa kubwa sana. Kubwa sana. Na ningeanza na mshahara na nyumba kubwa sana na jijini Nairobi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ningebaki kule. Utafuteni kwanza ufalme wa nini? Na haki, na mengine, na mengine. Nasema zidishiwa kwa jina la Bwana. Nasema zidishiwa kwa jina la Bwana.
Nasema zidishiwa kwa jina la Bwana. Acha kukata tamaa kwenye wito wa Mungu. Jamani, amina. Acha kulegea, acha kuvunjika moyo. Simama katika uaminifu. Hilo jengo litaisha tu kwa wakati wa Bwana. Simama katika uaminifu, hicho kiwanja utapata tu kwa jina la Bwana. Simama katika uaminifu, hawa watoto watasoma tu kwa jina la Bwana. Simama katika uaminifu, nyumba yako Mungu atakupa kwa majira yake katika wakati wa Bwana. Wewe tii na simama kwa uaminifu, Mungu atakutokea tu. Jamani, Bwana asifiwe.